Mambo vipi muungwana, wajionaje hali? Naitwa Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga, napatikana kwa nambari za simu 0620 443 048. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga. Karibu sana. Huu ni mfululizo wa masomo ya elimu ya fedha katika ngazi ya familia. Katika somo lililopita tuliangalia namna ya kujenga saikolojia ya mtoto kufikiri na kuwajibika kiuchumi, au namna ya kujenga saikolojia ya mtoto kiuchumi katika kufikiri na kuwajibika. Siku ya leo tunakwenda kulianza somo la mwongozo wa elimu ya fedha kwa watoto. Somo hili tutaligawa katika maeneo mawili au mpaka matatu kwa sababu ya urefu wake. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuhakikisha tunachagiza uelewa hatua kwa hatua. Katika nyakati tulizopo, elimu ya fedha ni ya muhimu sana kwa sababu tayari pesa imefanikiwa kuwa miongoni mwa hitaji muhimu sana la maisha katika nyanja zote, kuanzia maeneo ambayo uchumi wake ni mkubwa na maeneo ambayo uchumi wake ni mdogo. Nikiwa kama mwalimu, mara kwa mara huwa ninawadadisi watoto wa kati ya miaka 3 mpaka 13 kwa kuwauliza kama wanajua kazi ambazo wazazi wao wanazifanya. Wengi huwa hawajui, na wanaojua hawajui kiundani ni aina gani ya kazi ambayo ama mama au baba au mlezi anaifanya mpaka anapata pesa. Huwa ninawauliza watoto kuhusu kazi za wazazi wao ili nipate msingi wa kuwafundisha umuhimu wa matumizi ya pesa ambazo wazazi wao wanazitoa ili wao wasome, hasa watoto wa shule za mchepuo wa Kiingereza ambao huwa ninakuwa nao muda mwingi, na ndio kundi hasa ambalo linaongoza kwa kuwa na matumizi makubwa ya fedha kutoka kwenye vyanzo vya kifedha vya familia, lakini pia kwa sababu wanatokea kwenye familia ambazo fedha zinapatikana, yaani wakiomba wanapewa. Kuna wakati wanaweza wakaikuta tu imewekwa pahala, wakaichukua wakaenda kuitumia. Kitendo cha watoto kutojua pahala ambapo wazazi wao wanatoa pesa sio kosa lao. Binafsi ninasema ni kosa la wazazi ambao wanawaaminisha watoto kwamba upatikanaji wa pesa ni mwepesi na ndio maana zipo muda wowote wanapozihitaji. Wazazi ambao mnasomesha watoto English medium au wazazi wenye uchumi mzuri, naamini mtakuwa mnanielewa vyema hapa. Sasa ili tujenge kizazi chenye uchungu, maarifa ya kiuchumi na hali ya uwajibikaji, ni lazima watoto wajifunze mzizi wa uwajibikaji kuanzia kwetu wazazi, kwa kujua kwamba kuna kitu kinaitwa kazi au biashara ambacho kukifanya sio kazi rahisi, na mpaka kuipata pesa yake sio kazi rahisi pia. Kitu ambacho tunapaswa tukitambue au kitu ambacho unapaswa kukitambua wewe kama mzazi, usisite kuwajuza watoto juu ya unachokifanya kama sio hatari au haramu. Na kama inawezekana waalike kwenye eneo lako la kazi au biashara, washinde na wewe kutwa nzima ili waweze kujifunza baadhi ya vitu kwa siku ambazo wanakuwa wapo huru, ili waone jinsi ambavyo unakimbizana kwa ajili ya kupata mkate wao wa kila siku. Na kama inawezekana, hasa kwa wazazi ambao wana biashara, wape pia watoto wako kazi za kuwaambia na kuwaambia mpaka kile ambacho utawalipa. Yaani wasijione wanafanya kazi kukusaidia, waone wanafanya kazi kuwajibika. Na mwisho wa siku wakimaliza hiyo kazi ambayo unaifanya, kweli walipe kile ambacho umewaahidi. Kitendo cha familia kuona namna ambavyo pesa inatafutwa, jinsi unavyokuwa tofauti na unavyokuwa nyumbani, jinsi unavyopanda na kushuka kimwili na kihisia, jinsi unavyoheshimu taratibu za kazi, viongozi au wateja wako, jinsi unavyokimbizana na muda na jinsi ulivyo na nguvu ambazo labda wakati mwingine nyumbani hawajawahi kuzishuhudia, kunaweza kusiwe na maana kwa wakati ambao watoto wanatazama, lakini itakuwa ina maana kubwa sana kwenye maisha yao ya kesho. Yaani kutakuwa kuna kitu umekipanda ndani yao kikubwa sana. Unaweza usione kwa wakati ule, lakini kadri wanavyozidi kukua na kadri wanavyozidi kuzipata zile kumbukumbu kwenye maisha yao, kuna namna zinawajenga kwa kiasi kikubwa. Sasa baada ya kuwaonesha uhalisia wa jinsi ambavyo pesa inapatikana kwa kuwaonesha kazini au kwenye biashara yako mara kwa mara, na pia kuwaonesha jinsi watu wengine ambao wanafanya kazi au biashara ngumu zaidi kuliko walioiona kwako, hatua inayofuata ni kuanza kuwapa elimu ya pesa.
Na elimu hii ya pesa unapaswa kuwapa hatua kwa hatua kabla ya kuwatengenezea mfumo wa kutunza na kuwekeza fedha wenyewe. Hatua hizo ni zipi? Wanaanzia wapi? Wanajifunza kuanzia kwenye nini? Kwa siku ya leo tutajifunza hatua ya kwanza. Katika masomo yanayoendelea tutajifunza hatua nyingine. Hatua ya kwanza, unapaswa kumjuza mtoto kwamba pesa ni zaidi ya kile anachokiona. Ujenzi wa akili ya fedha, uwajibikaji na nidhamu hauanzii nje kwenda ndani, unaanzia ndani kuja nje. Ili mtoto akuelewe daima, mwambie wazi kwamba pesa halisi na yenye thamani ya kudumu sio ile anayokutana nayo kila siku, ila ni ile ambayo ataiunda yeye mwenyewe kwenye akili yake. Mwambie wazi kwamba kama akili yake itakuwa inaamini na kumakinika na pesa inayoshikika tu, daima atakuwa mtumwa wa kuiwajibikia pesa mpaka kufa kwake, kwa sababu pesa ya kushikika ni pesa ambayo ipo mikononi mwa watu wachache ambao wanawaazima wengi wanaoitafuta ili wawarejeshe zaidi. Mwambie kwamba anapaswa kufikiri kitajiri ili aweze kutajirika, ama kama ulivyo wewe au zaidi ya ulivyo wewe, sio kwa ajili ya kukusaidia siku akikuwa mkubwa, ila ni kwa ajili ya kukisaidia kizazi chake siku akiwa mkubwa. Mweleze wazi kwamba yeye ni mtoto kiumbo, ila kiakili yeye ni mtu mzima na anaweza kuwa yeyote kwa wakati wowote akiamua. Mwambie abaki kuwa mtoto, ila azike fikra za kitoto kwa kuamini kwamba ni haki yake kupata kila anachokitaka, japo ni haki yake wewe kumhudumia, lakini sio kumdekeza, sio kumwaminisha kwamba ana haki ya kupata kila anachokitaka kwa wakati anaotaka. Nikushukuru sana, asante kwa kuendelea kufuatilia mfululizo wa masomo haya. Tukutane tena wasaa mwingine. Asante sana.